Haleluya, mtu wa Mungu, ni siku nyingine na wakati mwingine Mungu amenipa neema. Natamani nije niongee na wewe baadhi ya maneno machache. Nilikuwa na kipindi ambacho nataka wokovu wafikie watu wote duniani, na ninajua kuna baadhi ya watu ambao kuna kipande ambacho wamefanya dhambi, wameishi maisha fulani, na wanaona kuwa kikweli kwa maisha haya mimi kiukweli kabisa nadhani siwezi kuokoka. Na kipande kikubwa roho zao zinajihukumu sana. Naongea hivyo kwa sababu nafahamu mimi nimetoka kwenye maisha ambayo nilikuwa ni mtu ambaye najichua sana, najizini sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hesabu ile dhambi ni kama kuua. Na nafahamu wako inawezekana kuwa ni mwanamke umetoa mimba, kuwa ni mtu ambaye unajizini, unaangalia picha za uchi, yani ni mengi ya hovyo ambayo hata kuyataja hatuwezi tukamaliza. Na tunaishi katika ulimwengu ambao hivyo vitu vimesambaa sana kwa kwenye mitandao. Na najua kwamba unaweza ukawa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye ulishawahi kujaribu kuokoka kwenye makanisa fulani. Ukajaribu kuokoka, ukajaribu kwenda na maombi na mifungo, ukajaribu kwenda nayo, lakini baadaye kutokana na mazingira uliyokuwa nayo na dhambi na mazingira, basi ulijikuta tu ile dhambi imezidi kuwa ina nguvu sana, imezidi kuwa ina nguvu sana. Na kwa sababu ya vile ambavyo yawezekana ulifundishwa kwenye makanisa ya dini kwamba ili uepuke kuzini na binti basi ni heri tu ujichue. Lakini kwa vyote vile mimi ninachoongea ni kwamba hata kama umekata tamaa kabisa juu ya dhambi au maisha fulani kuyaacha, iwe ni pombe iwe ni bangi, umeshasema hii kwa mimi siwezi kuacha. Mimi nasema Mungu hajakukatia tamaa, Jehova hajakukatia tamaa, msalaba haujakukatia tamaa. Alimadam bado uko hai, alimadam bado unapumua, alimadam bado unaisikia sauti hii, Mungu hajakukatia tamaa. Alimadam katika pitapita zako za mitandaoni, pitapita zako za YouTube, Facebook, pitapita zako umekutana na maneno haya na klipu hii, nasema Mungu hajakukatia tamaa. Wakati huu unaposikia sauti hii, ukifanya maamuzi leo hii, saa hii, ukafanya maamuzi ya kugeuka na kubadilika, kuna uwezekano wa 100% wewe ukawa moja kati ya watu wazito duniani. Haijalishi umeshawahi kuzini na mabinti wangapi, umeshawahi kutenda rafu za aina ngapi, dhuluma za aina ngapi, yani mauaji namna zote za uchafu wa kila aina ambao hauwezi hata kunenwa mbele za watu. Haijalishi mwenyewe unajionaje, umekosa tumaini, unajiona mimi ni wakufa, sijui kwa nini naishi duniani. Unajiona mimi ni kiumbe ambaye hata kama nikifa sasa hivi hakuna hasara, hakuna hasara kwa Mungu, hakuna hasara kwa mwanadamu. Na inawezekana unatamani hata nijinyonge au nife au atokee mtu anipige risasi nife, kwa sababu naona duniani ni mahali ambapo hapafai kuishi. Ukidhani kuwa ukipigwa risasi au ukifa utaenda mahali salama, lakini mimi nakwambia ambako utaenda si salama. Ni heri ukubalie tumaini hili leo, ukubalie kazi ya Goligota, kazi ya Kalvari itakayogeuza mwili uliochakaa, uliozeeka, mwili wenye muonekano wa kizee, utakaoleta mwili mpya, utakaoleta sura mpya, muonekano mpya. Mimi nakwambia kazi ya msalaba iliyobadili watu waliozeeka wakawa vijana, iliyobadili wabibi wakawa mabinti, hata kwako inaweza ikabadili, inaweza ikabadili. Kazi na toba ya msalaba iliyobadili watu waliokuwa na magonjwa ya kila namna, wana tabia za kila namna. Hii dunia kuna vitu vinaitwa addiction, vinaitwa addiction. Kuna vitu vinaitwa dawa za kulevya, zinaenda kukaa kwenye spinal cord, kwenye uti wa mgongo, haziwezi kutoka. Lakini nasema yuko fundi, yuko Mungu, yuko engineer aliye juu ya mainjinia yote, tabibu wa kweli awezaye kukutoa hapo ulipo. Ikiwa unaisikia sauti hii na hata Kama hauna imani, nakwambia, hata kama hauna imani, nitafute, nitafute. Hauna imani lakini umesikia maneno yamesema, nadhani ni kama Mungu anaweza akanisaidia. Nitafute, nakwambia, nitafute. Nitafute. Ukifanya maamuzi sahihi leo hii, leo hii waweza kuwa moja kati ya viumbe wazito duniani. Pamoja na kwamba unajiona umechakaa, hamna chochote ambacho unaweza ukafanya, hakuna mtu ambaye anaweza kukuheshimu. Inawezekana wewe katika mazingira ulioko wote wanaona wewe ni kama ndo mbwa wa kijiji, malaya uliyepitiliza, kahaba ambaye kila anayetaka ananunua. Nakwambia umeisikia sauti hii, umeisikia sauti hii, umesikia sauti hii. Ni nafasi na neema kubwa sana ya Mungu, nafasi na neema kubwa sana, mlango wa kusema unaweza ukabadilika ukawa kiumbe mzito duniani. Unaweza ukabadilika ukawa kiumbe mwenye heshima, hata kama sasa wanakuhesabia wewe ni wahovyo. Nilipita mahali fulani nikakutana na watu, mama mtu mzima, vijana wanamsalimia vipi? Nilipomuuliza yule kijana, mbona wewe mama mtu mzima unamsalimia vipi? Akasema huyo anakula madawa ya kulevya. Nikaja kuona dhambi inashusha thamani ya mtu 100%, inamfanya awe wahovyo. Mama mtu mzima kama ni kahaba atasalimiwa salamu za kila aina, atataniwa maneno ya kila aina, hata kama ni hadharani watamshikashika wanavyotaka. Lakini nazungumza nini? Nazungumza heshima inayotokana na kumwabudu Mungu, maisha ambayo utabadilika, utakubali sauti leo, utakuwa ni mmoja kati ya viumbe wenye value, wenye heshima, wenye thamani. Sio tu shikamoo, utasalimiwa salamu za kila aina, utapewa heshima za kila namna, saluti za kila namna utapewa. Mpendwa, nikwambie, Mungu anakupenda zaidi ya unavyofikiria. Mungu anatamani wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe uwe kiumbe wa thamani kuliko unavyofikiria, kuliko unavyofikiria. Wewe tu ndo umekata tamaa, umejikatia tamaa, umejikatia tamaa na kiukweli hauoni hata cha kufanya, hauoni, unaona tu mimi nadhani wakufa tu. Wewe si wakufa, wewe ni kiumbe wa thamani duniani. Wewe ni kiumbe wa thamani. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe, na hakuna dhambi ambayo ndio dhambi. Yaani dhambi alimadamu haijakuua, una uwezo wa kugeuza ile dhambi na ukawa mtaji wa kumpigia adui. Isaya 1:18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Njoni tusemezane, asema Bwana. Isaya 1:18. Njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakuwa moja kati ya viumbe wa thamani duniani. Kama mkikubali na kutii, mtakuwa moja kati ya viumbe ambao mtajiona nyie ndio mlistahili kuishi duniani. Mtajiona nyie, yani wewe nakwambia hata kama wewe ni mtu ambaye yani kwako ndo unaona maisha yameshindikana kabisa, sijui ni mwingine msomi hauna ajira. Mpendwa, nataka nikwambie wewe, kinachokusumbua ni kwamba akili yako haijapangika. Hata kama ni msomi hauna ajira na unaona kabisa kwamba bwana, mimi kiukweli hapa maisha yameshindikana. Kiufupi, kinachokusumbua akili yako haijapangika. Unahitaji system itakayopanga akili. System itakayopanga akili ni ibada. Unahitaji ibada itakayopanga akili, itakayopanga mafaili, itakayoingiza namna ya wewe kujua hapa naingilia wapi, natokea wapi, mwisho wa siku na kuwa mtu mzito duniani. E kiumbe wa Mungu, naongea na roho yako, naongea na roho yako. Iwe ni msomi, iwe sio msomi, iwe umesoma hujasoma, iwe yani kwa mazingira yoyote ambayo umejikatia tamaa na haudhani kuendelea kuishi, sijui umeferi mitihani, haudhani kuendelea kuishi, mimi nakwambia Mungu bado anataka uendelee kuishi na anataka uwe mtu mzito duniani. Hiyo haijalishi umeferi mitihani. Kuferi ndio nini? Kuferi ndio nini? Watu wameishia darasa la 7 na ni watu wazito duniani. Kuferi ndio nini? Wameishia la pili na ni watu wazito. Kuferi ndio nini? Kuferi si kitu, kusoma si kitu. Elimu labda tu ujue kusoma maandiko basi, ujue kusoma Biblia. Nayo ujue kusoma ili kusaidia kuongeza elimu ya Mungu, lakini mwisho wa siku Mungu na ibada, kumwabudu Mungu ndio hekima iliyozidi hekima nyingine zote.
Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu. Mungu akupe neema sana unaposikia sauti hii. Unaweza ukazikuta namba zangu ya description hapo chini. Nitafute, nitafute. Hata kama umejikatia tamaa, Mungu hajakukatia tamaa. Unahitaji ibada, unahitaji mkono wa Mungu. Hauhitaji kujiunga na dini, unahitaji ibada. Ibada kweli, ibada, ibada kweli, ibada, sio ibada za utani. Unahitaji ibada. Ukitaka kujua ni ibada gani, nitafute. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.